Na wale ambao hawatafanya kazi kulingana na mujibu wa sheria ile tumeweka, tutapokonya kazi na tu blacklist. Kwa hivyo kiwanda hii ambayo ni ya matunda tunaijenga hapa kwa gharama ya milioni 600, na hii awamu ya kwanza na ya pili tayari nimeidhinisha milioni 127. Hiyo awamu ya kwanza na hii awamu ambayo tumefanya hapa ground breaking. Kwa hivyo mimi yangu nawahimiza kwanza wale tumepatia kazi, wale ma contractors ambao tumepatia kazi, ile ahadi mimi nimewekeana na wananchi pamoja na naibu governor, tumeweka ahadi wananchi wapate hii kiwanda. Kwa hivyo wale tunapatia kazi mufanye na wananchi, wakati tunajenga hii kiwanda kwa awamu, msiwe mnaangalia tu, mnangojea siku ile tutakuja kufungua. Wizara ya Kilimo na Wizara ya Biashara nimewaagiza nao wawapange wakulima wetu, wawafundishe, wawapatie miche, ndio kiwanda hii inapokamilika hatuendi kutafuta matunda kutoka sehemu nyingine, iwe inapatikana hapa, wanachukua kwa shamba, wanauza hapa na pesa inarudi kwa mfuko.
Huu mradi ninavyoambiwa ni kwamba ni flagship project ambao ni mradi mkubwa zaidi, umeshikanisha serikali ya Uhuru na serikali ya Mstahiki Gavana, na ikawa sasa wameunganika ndio kusudi waletee watu maendeleo ambayo tunayapata.
Watu wengi walikuwa wanatamani huu mradi upelekwe pande ya kwao, lakini aliamua huu mradi uje hapa. Na huu mradi utatufaidi sisi, hata saa hizi umeweza kutufaidi tayari, manake watu wa kwetu hapa wanapata kazi na baadaye vijana wetu watapata ajira hapa hapa badala ya kwenda kufanya kazi Nairobi na kwingine kote. Hii ni industry ya kwanza huku na tunahakika kwamba tutapata industry zingine zitakuja hapa.
Tatu. Haya.
Salama, habari zenu?
Sasa this smaller bay, Your Excellency, hii sasa ni washing room, so essentially mostly it's a hall. Your plant go down. Yeah. Basically.
Rais, kwamba ile ahadi yetu sasa tume.